Wanafunzi wa shule ya msingi ya Jira iliyoko kata ndogo ya Gede, kaunti ya Kilifi wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa madawati. Tatizo hilo ambalo limekuwepo kwa zaidi ya miaka 4 limesababisha wanafunzi wengi kutumia mawe kama madawati ilimradi wakate kiu ya elimu.
Safari yetu ya zaidi ya saa 3 inatuelekeza hadi eneo la Gede, kaunti ya Kilifi. Taswira ya eneo hili ikiwa dhahiri machoni kuwa hali ya maisha hapa sio rahisi. Shule ya Jira ni ya kipekee hapa na ina idadi ya juu zaidi ya wanafunzi, kwa sasa ikiwa na wanafunzi zaidi ya 730, ila tunapoingia madarasani hapa pana jambo.
Lower classes kuanzia grade 1 mpaka 3 kumekuwa muda wote hakuna madawati, na hali hiyo inatatiza kwa sababu unajua hapa ndo foundation. Sasa kama hakuna madawati na hapa ndo vitu vingi unafundisha, especially handwriting, mtoto akikaa juu ya jiwe ile kuandika atazoea vipi?
Wanafunzi alikuwa anakalia jiwe kuanzia nasari mpaka afike darasa la 4. Kufikia mwaka jana ule muda ukafupishwa, kwa sababu kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 3 wakawa wanakaa kwenye mawe.
Kwa miaka sasa wanafunzi hawa wamelazimika kusomea mazingira magumu.
Na shule hii ya Jira, kusema kweli, miaka mingi tumeteseka kwa sababu ya kutokuwa na madawati. Watoto wetu walikalia mawe miaka mingi sana. Kama mzazi mimi nilikuwa mwathiriwa kwa sababu kama ni skati ama suruali ya shule, ilikuwa baada ya mwezi mmoja na kulazimu kununua suruali ya shule kwa sababu ya inararuka, inararuliwa na mawe.
Changamoto kubwa yenye walianza kuipitia sana tena sana tena ngumu ni kukalia mawe.
And the national government has tried, but because of the population, there are some facilities that they are missing, like desks. But in terms of other stationaries, we are providing them as the national government. We have so many challenges. One, the parents within the community, they have got no jobs. They only depend on charcoal burning.
Kufika hapa kwa shirika la ANU kukitoa afueni kwa wanafunzi.
Kwanza nashukuru hili shirika kwa kutupatia madawati 90 kwa watoto ambao walikuwa wanakaa juu ya mawe, na kufikia sasa wazazi, wanafunzi na walimu wana furaha tele.
Itasaidia sana hata marks za watoto, kwa sababu mtoto akikaa vizuri ana concentrate na marks pia zinatoka. Kama alikuwa anapata below age, anaweza kwenda above age.
We have spent over 300,000 shillings for the purchase of desks and their delivery this day. We have delivered 90 desks, which will sit 270 children in lower primary school, particularly class 2.
Kwa walimu, wazazi na wanafunzi, ni matumaini kuwa nuru ya aina hii itawafikia angalau kuwa kwenye ushindani na wenzao sehemu nyingine nchini. Baada ya miaka 4 ya kukalia mawe kutokana na kiu ya elimu eneo hili, wanafunzi kutoka shule hii ya Jira hapa kata ndogo ya Gede wameweza kupata afueni, kwani wameweza kupata madawati ambayo itaweza kuwasaidia kuendeleza masomo yao. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka kata ndogo ya Gede hapa kaunti ya Kilifi.